Wa West TV.
GB 64, mambo vipi ndugu yangu?
Bwana poa kabisa.
Kwema.
Ah, kwema kabisa. Tupo kitaa cha nyumbani. Hapa ndo kitaa cha nyumbani. Yani unaposikia GB 64 ukiniona kwenye mitandao, lakini chanzo ni hapa. Hapa unaona wote ndugu zangu, hichi kijiwe chetu cha pikipiki, kijiwe chetu cha kawa cha siasa hicho hapo, cha mpira kile tulichotoka. Mzee wetu mlezi wangu, njoo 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 mzee. Mzee wangu huyu ndo mlezi wangu. Huyu ndo mzee wetu, mzee Sona huyu. Huyu ndo mweka hazina wetu wa tawi letu.
Mzee wangu kwema.
Kwema kwema.
Naona kijana wenu anaendelea kutupa madini.
Ni kijana ambaye tayari ameeleleka na akafuzu, kwa hiyo hatuna shaka naye na tunampa baraka zote kuendelea kuinadi na kuiblandi klabu kubwa ya Simba ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika.
Na wewe ni Simba?
Na mimi ni Simba, na mimi ni Simba.
Mnyama damu damu.
Ni mnyama damu damu, na ndio maana tumelea mtu aliyoleleka kwenye unyama wenyewe. Yeah.
GB 64 zimebaki siku chache kuelekea siku yenyewe ya tukio. Leo mmeita siku ya kupendezesha jiji. Mpaka sasa hivi unaonaje hali ya kupendezesha jiji?
Siku zote hata Ramadhani iangalie, Ramadhani na uelekeo. Ramadhani ukiona kimefika chungu kuanzia 24, 25, sawa, kuelekea kwenye mwandamo, huwa jiji linabadilika. Yaani utaona tu zile pilika pilika, Watu wataingia huku, wanaingia huku, wanaingia masokoni kwenda kubanka vitu, kununua nguo, watu wanapendeza, wenye makanzu utayaona. Ikifika sasa ile karibu karibu, sawa, na mwandamo wa mwezi ndio utaona kanzu nyingi, sandals nyingi, sawa, kwa madukani hazionekani, ziko kwenye miili ya watu. Kwa hiyo na sisi ndipo tunavyoelekea. Yaani sisi tunachoshukuru Mungu tumepata semaji ambalo linajielewa, Ahmed Ally. Si umeelewa? Ahmed Ally ni msemaji ambaye anaelewa. Yaani kwa sasa mimi simpi maua, maua huwa ananyauka. Mimi nampa manyota, tena manyota yenyewe ya dhahabu.
Ahmed Ally.
Mimi nampa manyota. Ukimpa maua unamonea, maua yanakauka. Mpe nyota zake za dhahabu, zikichafuka zitaingizwa kwa sonara, zitapigwa moto, zinasafishwa. Ndio Ahmed Ally. Ahmed Ally sio mchezo. Ahmed Ally kuna vitu kavianzisha. Yaani kiuhalisia kwanza ametuzaa wengi huko. Yaani sasa hivi kuna wasemaji wengi tuko mtaani. Tumezaliwa na Ahmed Ally, sio mchezo.
Mimi nikajua ni watoto wake.
Ndio watoto wake. Kwa sababu gani? Wewe angalia vitu alivyoanzisha. Kwanza angalia kile kispika. Ingawa mtani kidogo msemaji wa watani alianza kubeza beza, lakini baadaye naye tukamiss. Mara ya kwanza nakutana naye chama, nikamwambia mdogo wangu vipi wewe si ulikuwa unakibeza kigoma cha mwenzio? Ah, hichi kigoma tena cha nini na hichi kispika? Ah bwana teacher niache kidogo niko kazini. Nikamwambia sawa, lakini nitakutafuta. Umeelewa? Kwa hiyo ndo yani ndo siku zote vilivyo. Anatoka hapo jezi zinazinduliwa juu ya mlima. Ahmed Ally yule. Anatoka kwenye jezi kuna shabiki bingwa sasa hivi redioni. Sasa hivi mpaka wale michongo pesa sijui nini wanaionea gele ile shabiki bingwa. Hawataki Kausu wanaitangaza shabiki bingwa, lakini unakuta sio kila siku kwa sababu wanaona inaharibu mchongo pesa. Shabiki bingwa na Ahmed Ally yule. Ahmed Ally yule huyu amekuja ametuanzishia African Football League. Ofoti ya ufukweni tumeenda tumecheza juzi kati. Tawi letu sisi tumecheza tumeishia nusu finali. Matawi yote ya Dar es Salaam tulikutana wapi? Ufukweni Coco Beach. Huyu msemaji huyu mwingine alishawahi kufanya hii.
Bwana hao wanasema kuna vingi sana mnaiga.
Nani? Nitajie kimoja kama kuna kitu tumwaiga. Mimi hapa naacha kuchambua mpira sasa hivi hapa ndio kwa mwanzo na mwisho na staff.
Kabisa.
Hakuna. Simba Day wameitoa wapi? So wamebadilisha tu, wametoa day wameweka kwa Kiswahili pale siku. Siku ya mwananchi.
Wao walisema wamekuja na wiki ile ya wananchi, nyinyi mkaiga na nyinyi
Ile pale wiki ya nini? Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Ile yote ile Afrika. Sio Yanga tu, Afrika wameiga mpaka Mamelodi kaiga. Yaani timu iliyokuwa kwenye nchi bora kiuchumi wameiga hii Mamelodi Sundowns. Simba Day sio mchezo. Duniani huko watu wameiga Simba Day. Umeelewa? Tukaenda tukazindua jezi Mlimani. Yaani nitajie timu iliyoenda kuzindua jezi Mlimani. Ipi?
Simba.
Umeelewa? Haya. Ufukweni kwenda kufanya hamasa ufukweni. Mashindano ya matawi nani kaanzisha? Ahmed Ally. Ah, tunakuja hizi hamasa za kuzunguka huko. Kwanza yule mtu yani mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa. Umeona yule mtu alivyokuwa maarufu. Angekuwa mtu mwingine pale angekuwa analinga. Kuna baadhi ya makabila angekuwa analinga, angekuwa anakaa ofisini tu. Lakini yule kaka yule Makonde. Makonde alingi, Makonde kwenye hela ndipo alipo. Makonde alingi, kwanza hajisikii. Umeona tumekaa naye pale, kaja kukaa kwenye meza ya kahawa, watu wamekunywa naye kahawa, kaja akazungumza. Tunazunguka naye kila sehemu, vumbi tupu chini. Umeelewa? Huyu ndo msemaji, utapata wapi msemaji kama huyu? Kwa hiyo mimi nampa big up Kwa vitu vyote alivyovianzisha na bado anaendelea kuvianzisha. Sasa hivi ndo tunalilemba jiji kwa kubandika nini stika. Mimi nilikuwepo Manzese, sawa, nimeishia kule, bahati mbaya nikapigiwa simu nikaenda zangu kwenye media, sawa, yeye nikaenda kufanya kipindi, nimerudi ndo ananipigia simu ananiambia bwana usoke. Nenda katulie wapi? Katulie kwenye tawi lako. Nakuja hapo, nendeni mkaandae mazingira. Ndio umeona tumeandaa mazingira sasa hivi, ndio watu wanafanya nini? Tushafanya shughuli zetu, sawa. Sasa hivi anaondoka, lakini bado hebu angalia tangu saa 12 tupo naye mpaka sasa hivi bado anaendelea. Yaani mimi hapa ninapumzika, yeye bado anaondoka, anaendelea na kazi. Utampata wapi msemaji kama huyu?
Bwana, hayo yote 64 ni